Ndugu msikilizaji, dada yangu katika Yesu, karibu sana kwa ibada hii ya jioni ya leo, ambapo nahitaji kukuletea neno kama vile Bwana alivyoninenea na ubiri mambo ya Kristo Yesu Mwokozi. Ameniokoa, amenikomboa, amenihifadhi, nampenda Kristo na pia yeye amenipenda sana. Kwa muda mrefu hatujakuwa kwa mtandao sababu tumekuwa na itirabu za kamera na kurekodi, lakini kwa sasa kwa neema ya Mungu tumepata urejeo na tunashukuru Mungu. Majina yangu ni Reverend Peter Thiong'o Dome na nimeokoka. Yesu ni Bwana. Jioni ya leo nataka kuzungumzia mambo ya Yesu ni msingi. Kristo Yesu ni msingi. Yeye ndiye Bwana, Mwokozi na mkombozi, na yeye ndiye kimbilio letu, tegemeo letu na ngao yetu. Nataka kukujulisha kuwa Kristo ukimpokea na ukubali apate kuwa msingi ndani yako, kuna mabadiliko utapata. Nazungumzia mambo ya Kristo, sizungumzii mambo ya kanisa. Hata sisi tuna hubiri katika kanisa la God's Commanding Church, lakini hapa nakuletea neno la Bwana. Wewe Mkristo upate kujua kwamba Kristo ni nani na ni nini linakupasa kulitenda. Tuangalie moja kwa moja katika kitabu cha 1 Corinthians chapter 3 verse 11 and 12. Na neno la Bwana linasema hivi kwa Kiswahili, inasema hivi: maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo. Kwa hivyo kwa hii nafasi ya 11 tunaona Yesu ndiye aliwekwa akiwa msingi, na ni msingi wa ufalme wa Mungu Baba, na yeye ndiye njia, tena yeye ndiye uzima, na kitabu cha John kinatuambia hayo mambo, na yeye ndiye Bwana. Kwa hivyo ni kwa yeye tunamwabudu Mungu Baba, na ni ndani yake tunapata kukaa imara ndani ya ufalme wake Mungu Baba. Na kwa hivyo ningetaka kukujulisha kwamba Kristo ni msingi, na tunapompokea Yesu tunahitaji kumpokea kama msingi. 12 inasema hivi: lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huo, mtu akijenga juu ya msingi huo ambao ni Yesu Kristo, haleluya, dhahabu au fedha au mawe ya dhamana au miti au majani au manyasi, kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri. Hapa nashukuru Mungu sana mpendwa, sababu unaweza uka dharau ile imani uko nayo na ukasema kana kwamba wewe umdhaifu sana, uwezi ukafikisha neno, uwezi ukamtumikia Mungu. Lakini nataka kukujulisha kwamba iko allowed kwa kiwango kile Bwana atakutumia nacho, na kwa kiwango kile umekuwa umesaidiwa na msaidizi Roho Mtakatifu, hicho kiwango utakachosimama na ujiamini na umtumikie Mungu kwa kiwango hicho, unakuwa accepted katika ufalme wa Mungu. Na kwa hivyo ufalme wa Mungu hauna mambo ya kukurudisha chini ati kwa sababu ya ujenzi wa kiwango kile umejenga nayo, ama kwa kiwango kile unahudumia Mungu. Kila kasi inakubaliwa, bora ikuwe hiyo kasi imejengwa chini ya msingi. Haleluya, imejengwa juu ya msingi ambao ni Yesu Kristo. Ikiwa hiyo kasi unafanya yake Bwana, unaifanya juu ya msingi wake Yesu Kristo, hiyo kasi inastahili. Na jioni ya leo nimekuja kukuambia, muamini Yesu Kristo. Uanze kusikiza neno la Kristo na kukaa ndani ya Kristo Yesu. Chochote Roho wake Bwana atakaye kudirect kukisema ama kukifanya ama kukiendea katika huduma, ujitokezee na uweze kukifanya, Bora uko juu ya msingi ambao ni Yesu Kristo. Katika kitabu cha Isaya 28 verse 16 inasema hivi: kwa ajili ya hayo Bwana Mungu asema hivi, tazama naweka jiwe katika Sayuni, liwe msingi, jiwe lililojaribiwa, jiwe la pembeni lenye thamani, msingi ulio imara. Yeye aaminiye atafanya haraka. Haleluya. Ukiangalia neno hili, this is a prophetic book, Isaiah. It is before Christ Jesus. And God sent prophet to speak about what God is doing, about the foundation. And this foundation is Jesus Christ. And we glorify the name of the Lord and we glorify our Father, kwa sababu sisi ndio kisasi ambacho kiliwekewa hiyo msingi, na sisi ndio tumesaliwa tukapata huo msingi ukiwa imara, na kazi yetu ni rahisi kumwamini Kristo na kujenga imani yetu juu ya msingi huu ambao ni Yesu Kristo. Kwa hivyo kila chochote tunachokifanya kwa jina la Yesu, kwa njia yake Bwana Yesu, sababu msingi uliwekwa na Baba na huu msingi umejaribiwa. Nashukuru Mungu, haleluya. Umejaribiwa, haleluya. Nashukuru Mungu sana. Umejaribiwa na kuonekana kwamba unafaa kwa wokovu wa binadamu, unafaa kwa wokovu wa dunia mzima, unafaa kwa kubadilisha maisha ya binadamu. Nataka ukaribisha nikuambie kwamba kuna msaada wetu. In this generation kuna msaada. Kuna msaada tunaweza kuupata rahisi ambao ni msingi imara, Yesu Kristo, msingi uliowekwa na Mungu Baba ili yoyote amwaminie asipotee. According na John 3:16, Biblia inasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake, mwana wa kipekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Huyu ndiye msingi na jiwe lililojaribiwa kwa area ya wokovu na ukombozi na kupeleka watu mbinguni kwa Baba, nyumbani kwa Baba. Ni msingi, ni jiwe lililojaribiwa na kupita mtihani. Kwa hivyo yote anayemwamini apotei, bali atabaki akiwa imara. Kwa hivyo rafiki yangu na Mkristo mwenzangu, I want to encourage you, believe Jesus Christ. It is the true rock, was tested by Jehovah and was chosen for me and you, Father, in the name of Jesus. So when we believe Jesus and we begin to work for the Lord, we begin to serve God in this foundation, we will reach where our Father desire to see us, because we are belong to this kingdom. And I want to encourage you, Christian, be careful, because there is no any other foundation. Only foundation, it is Jesus Christ. So I want to encourage you, make sure as you worship, as you enter in the church, you are in this foundation, the best foundation, Jesus Christ of Nazareth. This is the tested rock for me and you, and no one will be lost it if we dwell in this foundation. So I want to encourage you to believe in Christ Jesus and to say Jesus Christ, because Jesus is your Savior, your Redeemer. Allow me to take you to Ephesians chapter 2, verse 20, that we may see what the Bible telling us, what is speaking to encourage us. Chapter 2, Ephesians chapter 2, verse 20, still speaking about the foundation. Inazungumzia bado msingi. Inasema hivi: mumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu Mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Kumbuka tumesoma Isaia, kwa hivyo tukajua kwamba manabii walikuwa wametuma kutayarisha msingi huu, na kwa hivyo imani ya manabii i juu ya hii msingi, na mitume ni wale ambao walitangulishwa kuwa katika injili hii, ambao ndio walitufikishia injili hii yake Yesu Kristo, na pia hao ndio sasa waliokuwa jiwe la kwanza katika ile foundation. Kwa hivyo tunajenga hapa juu, na kila chochote tunachokifanya na imani yetu lazima iandamane na neno la Bwana, lazima iandamane na neno lililonenwa na manabii na lililonenwa na mitume. Kwa hivyo hatuna injili yetu ambayo tunaiendea, lakini tunaendea injili iliyowekezwa, injili iliyo ya kweli, injili ambayo msingi wake ni Yesu Kristo wa Nazareti. So nakukaribisha sana mpendwa, kuwa na imani ndani ya Kristo. Be courageous in the Lord Jesus Christ, because you can't lost if you are in Christ Jesus. Encourage yourself to remain in the gospel of prophet and disciples, because this is the true gospel that was built over the foundation. And today I want to encourage you, Christian, to read your Bible and to understand well that tumewekewa msingi na tunastahili kutembelea. So I want to welcome you again to another verse of Old Testament. In the book of Isaiah, we go back in Isaiah once again. In the book of Isaiah, Isaiah is one of the great prophets. Those they speak a lot about Jesus Christ before was born. And many of them, they died waiting to see this glory that we have opportunity, me and you, to build in. And I want to encourage you that we need to come up and build our faith in Jesus Christ, in the gospel of prophet and disciples, because this is the true gospel. In the book of Isaiah chapter 14 and verse 32, Biblia inasema hivi: wajumbe wa taifa hilo waletewe jibu gani? This is a question. Wajumbe wa taifa hilo waletewe jibu gani? Wajumbe wa taifa la Kenya waletewe jibu gani? Waletewe jibu la msingi, waletewe jibu ya injili ya jiwe lililowekwa na Baba wa mbinguni, ambalo lilijaribiwa na likaonekana kwamba linafaa kwa wokovu na ukombozi wa binadamu. And I want to encourage you, my brother and sister, that there is no any other gospel remaining that can redeem somebody's life. We need the gospel of Jesus Christ. And this gospel, they are written because of us. And if we believe and our faith itakuwa iko ndani ya injili hii ya Yesu Kristo aliye msingi, hakika hatutapotea, hakika hatutapambana na dunia. Lakini maandiko inatuelekeza kwamba yeye ni mwema, atapiga vita na kutupa ukombozi na kutuokoa. Part B ya 32, Isaiah 14, part B inasema hivi, ya kuwa Bwana ameiweka msingi ya Sayuni, na ndani yake wale walionewa katika watu wake wataona kimbilio. Sasa hapa ni pazuri sana kwamba hii kusudi ya Baba kuweka hii msingi na kuusimamisha na kuujaribu ili wale walioonewa. Nataka mpendo uangalie, umeonewa na magonjwa, umeonewa na ufalme wa giza, umekuwa attacked by demonic na njia hii ama ile, umekimbizwa na njia hii ama ile. Kuna mambo yamekuwa yakiendelea yanafanyika kwako, mambo yaliyo kinyume ambayo si mapenzi yako kuona yakitendeka.
Unatamani kuona Mungu akikuondolea mambo hayo, lakini unapata kumekuwa na challenge. You don't know how to come out of this problem. Maandiko inasema hivi in the book of Isaiah chapter 14 verse 32 part B, ya kwamba hii msingi ni kimbilio ya walioonewa. Mimi na wewe tunapoonewa, when the world raise against me or against you or against your project, you need to go back to the foundation. The foundation is there for me and you to set us free, to bring us out of every disaster, because it's the hands of the Lord who raised this foundation. And the same God ni yeye anatuita, anasema walioonewa katika watu, in the human being, walioonewa wake wataona kimbilio. Sisi tumefunguliwa mlango tuone kimbilio. Hapa ndipo kimbilio kwa huu msingi. Wagonjwa kimbilieni kwa Yesu. Mlio na makesi ya disaster kimbilieni kwa Yesu. Mliosukumwa na mambo ya kidunia ambao huyaelewi, kimbilia kwa Yesu Kristo. Unayojiuliza, kwani huu ndio mwisho wangu? Run to Jesus. Jesus is waiting for you, sababu aliwekwa na Mungu Baba kwa kusudi ya wewe unaoonewa, ili upate ukombozi, ili upate redemption. Come back to Jesus with full force and faith and cry in the word of the Lord. Believe what the Bible is speaking for you. Na utaona matokeo mazuri, utaona majibu mazuri. Allow me to read again 32, part A and B. Wajumbe wa taifa hilo waletewe jibu gani? Ya kuwa Bwana ameiweka misingi ya Sayuni, na ndani yake wale walioonewa katika watu wake wataona kimbilio. Hii ndiyo habari nimekuletea, ya kwamba wewe ulio katika taifa hili, wewe ulio katika kuonewa, wewe ujumbe huu ni wako. Maandiko inauliza waletewa ujumbe mgani? Nimekuletea ujumbe huu kwamba kuna mahali tunastahili kukimbilia, kuna mahali tunastahili kupeleka mahitaji yetu, kuna mahali ambapo tumealikwa. Tukienda hapo, tuende na shida zetu zote, tuende na shida za magonjwa, tuende na shida za economy, tuende na shida za crimes, tuende na shida za kila aina, shida ambazo ni za mapepo, ambazo hasieleweki, tukimbilie hapo. Habari ndiyo hii ambayo nimekuletea. Neno linasema watu wa taifa hilo waletewa habari gani? Watu wa Kenya, nimelete habari kwamba kuna kimbilio. Watu wanao wanalia ni economy, kuna kimbilio ndani ya Yesu Kristo. Watu ambao wamlali kwa magonjwa, kuna kimbilio ambao ni Yesu Kristo. Neno linasema waambiwe kwamba kuna kimbilio ya walioonewa. Wewe umeonewa katika afya, wewe umeonewa katika makesi, katika madeni, umesukumwa na mambo, kuna mahali pa kukimbilia kwa jiwe imara, msingi uliowekwa na Mungu Baba, na ni msingi ulio na jiwe lililojaribiwa na likapita. Kwa hivyo nakualika kwa kibali, kwa neema kubwa ya kibali chake Yesu Kristo. Njoo kwa Yesu, lete mizigo yako kwa Yesu. Kumbuka kitabu cha Mathayo kinatuambia 11:28, njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. I want to tell you that it is true in the gospel of prophet and disciples. Is true that kuna Mwokozi, kuna mkombozi, kuna mbadilisha hali, kuna kimbilio ambalo liliwekwa na Baba aliyekuumba, aliyekuleta dunia hii, aliweka imara pahali pa kukimbilia. Kimbilia hapo kwake Yesu na utapata wokovu. Wacha tuangalie kitabu kingine katika kitabu cha Psalms, Zaburi 118. 118, tuangalie mstari wa ngapi? Hapo nione tuangalie mstari wa ngapi? 118, tuangalie mstari wa 22, tuone inasema nini. Karibu sana mpendwa. Nashukuru Mungu sana Kwa sababu ya kuchukua nafasi ya kunisikiza na kwa sababu ya kusubscribe na kulike. May the Lord bless you. It's about the gospel of Jesus Christ. 22 Psalms 118 verse 22 inasema hivi: jiwe walilolikataa waasi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Haleluya. Kwa hivyo kuna wengi walilolikataa, lakini natamani nikuambie sio wewe. Wewe unayenisikiza, you are not chosen to refuse, but you are chosen to be redeemed by this rock. Lete mashida yako kwa Yesu, kimbilia kwa Yesu, lete mizigo yako kwa Yesu, usijinyonge. Kwa Yesu kuna tumaini, anabadilisha mambo. Usijiue, kwa Yesu kuna njia, anabadilisha mambo. Usitumiwe na mtu vibaya, kimbilia Yesu. Yesu ndiye atatibu ekonomi yako, Yesu ndiye atatibu maisha yako. Wacha nikuambie, Baba aliyekuleta dunia hii ameweka mpangilio wa kukurescue walioonewa wana kimbilio. Wacha tuangalie tena kitabu kingine kwa jina la Yesu. Nashukuru Mungu kwa jinsi anavyonena nasi na kwa jinsi ambavyo ametupenda. Ametupenda upendo wa ajabu na ametutendea mambo makubwa. Na ninashukuru Mungu, mpendwa msikilizaji, kwa sababu ya kukubali neno likufikie. Bwana majeshi akubariki na akutende mema, akuimarishe na kuachilie neema. Usihangaike ukisikiza neno hili. Tunapofika mwisho wa neno hili tutakuwa na kuomba, na ninaamini yeyote ambaye atapata neno hili na kuliamini, kuna mambo mapya itafanyika katika maisha yake. Leo watu wengi wamelose hope kwa maisha, but I want to tell you life is good in Christ Jesus. Leo watu wengi wamekimbia huku na kule, lakini nataka kukuambia mtegemee Yesu Kristo, mtumaini Yesu Kristo, kimbilia kwake Yesu. Kuna baraka, kuna amani, kuna matumaini, kuna maisha kwake Yesu. Psalms 118 verse 14 inasema hivi: naye atakuwa ni mahali patakatifu. Jesus himself atakuwa mahali patakatifu, bali ni jiwe la kujikwaa na mwamba wa kujikwaa kwa nyumba za Israeli zote, bali na mtego na tanzi kwa wenyeji wa Yerusalemu. 15 Na wengi watajikwaa juu yake na kuanguka na kufunjika na kunaswa na kukamatwa. Haleluya! Hapa sasa ndiyo habari iliko. Haleluya! Huyu Yesu ni wa muhimu sana. Mstari wa 15 inatuambia kuna mambo nataka uyaangalie, mambo kwamba mimi na wewe wengi tutanaswa, watajikwaa, tutajikwaa juu yake, tutaliangukia hili jiwe. Haya, kitu cha kwanza kuanguka, na kitu cha pili kufunjika funjika. Haleluya! Mkristo akishamwamini Yesu Kristo na afunjike funjike, aondoe value zake, aweke value zake Mungu, aanze kuona kuna kusudi la Mungu kumuhifadhi na kumuumba, kuna kusudi ya Mungu kumleta dunia hii, kuna kusudi la Mungu ambalo anataka utende. Hiyo ndiyo kufunjika kufunjika. Huyo Mkristo huanza kuangalia kutenda faida yake Mungu na kutenda faida ya wengine, bali sio yake. Naye Baba akiwa mbinguni anakuachilia njia iliyo njema yenye mwangaza, unapata kuenenda kwa nuru na unaona utukufu wake Mungu. Kitu cha kwanza tumesema ni kuanguka. Kitu cha pili kufunjika funjika. Kitu cha tatu na kunaswa. Kuna Wakristo bado wako kanisani, hizi sehemu tatu bado hawajafika. Kuna Mkristo ni memba wa kanisa lakini bado hajaanguka kwake Yesu. Kuna Mkristo ambaye hajajua kufunjika kwake Yesu, hana unyenyekevu, hana moyo wa kusudi la Mungu, hajafunjika funjika. Na pia kuna Wakristo wengi ambao hawajanaswa. Ni ombi langu kwamba neno hili utalisoma mara nyingine peke yako na kuliangalia na kulifanya kwamba Bwana anatuita tuanguke kwake, tufunjike. Yani our value siwe irrelevant, lakini value zake siinuke ndani yetu. Number 3, tuweze kunaswa, that we come now in the area that we desire the kingdom, We think the kingdom, we speak the kingdom. Hallelujah. We refuse kuwa na programu mingi za mambo ya dunia, mambo ambayo tunayafanya na finally tunayaacha na tunaenda jehanamu. Lazima ukubali kuanguka, lazima ukubali kuvunjika, lazima ukubali kunaswa na neno la Bwana, na nikimalizia niseme na kukamatwa pia, kukamatwa. Haleluya. Haya maneno ni manne: kuanguka, kuvunjika, kunaswa na kukamatwa. Ukamatwe na neno lake Bwana, ukamatwe kiwango kile ambacho hutarudi kutamani kukimbizana na tamaa ya dunia, lakini utakimbizana na kusudi la Bwana. Na wewe kisasi chako, na wewe mwenyewe mbadilishiwe maisha, na watu wa nyumba yako waitwe baraka. Kubali mpendwa, hivi Yesu leo apate kukufunja, upate kuanguka, akufunja funje, upate kunaswa na upate kukamatwa na neno la Bwana. Najua kuna watu wengi ambao ni Wakristo lakini wamenaswa na ulevi, wamekamatwa na pombe, wamenaswa na ulevi, wamekamatwa na pombe. Najua kuna Wakristo wengi ambao they are member of church, wamenaswa na ukahaba na wamekamatwa na wanawake. Najua kuna Wakristo wengi mpendwa ambao hawajaelewa bado Kristo anawaitia maisha mema. Wamekamatwa na tamaa ya dunia na wamenaswa na wingu la dunia. Na kwa hivyo unapata huyu Mkristo hana tatizo na Mungu, lakini anapenda kutenda mema, lakini anajipata akienda tu kwa giza. Geukia Yesu Kristo leo, mtambue kama Bwana na Mwokozi, mtambue kama jiwe lililo la pembeni, lililojaribiwa na likaonekana lina uwezo wa kuokoa, kuponya, kufungua, kufufua, kuhifadhi uhai. Ni jiwe lililo na budget, ni jiwe lililo na economy, ni jiwe linaleta suluhisho kwa maisha ya Mkristo. Hallelujah. Praise the name of the Lord. I welcome you to Jesus. Jesus is so good. Karibu kwake Yesu. Mtamani. Tamani kunaswa na Yesu. Tamani kumwangukia Yesu. Tamani kufunja funjwa ili ukae katika mpango wa Mungu. Tamani kukamatwa na Bwana Yesu ili mtembee na yeye. Na wewe hautajikwaa, utatokezea, utang'aa, utaona utukufu wa Mungu, sababu yeye ni yule jana, leo na milele, abadiliki. Yeye ni mwema, anatuitia mema. Glory to Jesus, anatuitia mema. May the Lord bless you. Na Mungu Baba akuinue unapoiamini neno hili ambalo ni msingi. Bwana wa majeshi akuinue, akubariki, akujenge, akuoneshe wema wake, sababu yeye ni mwaminifu, yeye abadiliki, yeye anadumu milele. Karibu mpendwa, kwake Yesu kuna amani na kuna maisha mema. Naomba tupate kuomba na wewe msikilizaji, wewe ulio online na wewe utakayepokea hii video. Hii ombi ni lako. Natamani ukipata kusikia ili chini na usikize vizuri. Ikiwa ungetaka kumgeukia Yesu Kristo, Bwana majeshi akujenge, akuinue na akupate kukufungulia mlango, sababu anakupenda na anakupenda. Na natamani umjue Yesu Kristo na ujue upendo wake, na yeye atakuonesha uzuri wake. Barikiwa sana. Nataka kukuombea kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Kristo Yesu, kuna Wakristo wengi ambao Bwana wa majeshi bado hawajaanguka, hawajafunjwa funjwa, hawajanaswa na Yesu, hawajakamatwa na Kristo, lakini ni Wakristo. Na Baba wa mbinguni, najua wanakupenda, lakini hawajajua hii njia. Baba yangu wa mbinguni, naomba uwafikie wanaposikiza neno hili, ukanene na mioyo yao, ufungue anga zao, unene nao kwa ndoto pia na maono na kwa neno lako, na uweze kuwaonesha upendo wako ulio mwingi wanapoamini. Bwana, ukawanyakue kwa upotofu wa mauti, uwaweke uzimani, Waweze kusherekea uzima pamoja na mwana kondoo wa Mungu Yesu Kristo wa Nazareti. Ninawabarikisha wasikilizaji wote, nabarikisha Bwana majeshi, nikitangaza yote ambaye atasikiza akiwa mgonjwa apokee uponyaji kwa jina la Yesu. Yeyote ambaye atasikiza akiwa kwa matatizo apokee ukombozi na neema. Yeyote atasikiza kukiwa na maadui wanampisia na wanamgoja nje, apokee neema, apenye na malaika wa Mungu amtoe kwa hiyo kifungo katika jina la Yesu. Yeyote atakayesikiza hii naamini akiwa mgonjwa apokee miujiza uponyaji, mwili wake ukainuliwe, sababu Warumi 12 verse 1 nasema tutoe miili yetu kama hekalu. Bwana ukawasaidie wapokee miujiza ya maajabu baada ya kukuamini Yesu na baada ya kusikiza hii neno, wapate kujengwa kwenye msingi na miujiza na maajabu wafuate. Baba ukaponye hiyo nyumba, Baba ukaponye huyu msikilizaji, ukaponye hiyo familia, ukaponye huyu mzee, ukaponye huyu mama, ukaponye huyu kijana, ukaponye huyu msichana, ukaponye watoto, ukaponye Kenya, ukaponye Afrika, ukaponye Asia, ukaponye Amerika, ukaponye Europe, ukaponye Australia, ukaponye dunia mzima kwa neno lake Yesu Kristo. Yote anayesikiza akatoke na kutangaza ukuu wako, kwa sababu nimeachilia anointing ya uponyaji behind this gospel. Everyone is going to listen and believe it. You are going to receive miracles, signs and wonders will follow you in the name of Jesus Christ. Father, we pray and we believe in the name of Jesus. Msikilizaji, ubarikiwe sana na kushukuru sana kwa sababu ya kuchukua nafasi yako, na nashukuru Mungu sababu ya kutupea nafasi hii. Nasema ubarikiwe, uinuliwe na Bwana wa majeshi akakupe upumziko ndani ya Yesu Kristo. Na kutoka leo tutakuwa tukikutana kwa neema yake Mungu. Na nitafurahia sana nikipata kuona umesubscribe na umelike ili utunitie nguvu ya kuweza kuhubiri. Barikiwa in the name of Jesus.